Wapenzi na wadau wa Homeboys Next Level Studio, natumaini wote tu wazima ndani ya nyumba.
Dito si Jojo ng araw na yun nang mamatay.
Hatimaye basi bila wasiwasi tunapata fursa nzuri kabisa ya kuwa sambamba na kukukaribisha vizuri kabisa. Ni katika mashine na picha yetu safi kabisa hii ambayo inaitwa La Vendetta.
Tayong ebidensya.
Hii ikiwa na maana kwamba kisasi cha mzimu. Kumbuka sasa ni sehemu ya 39, tunazidi kuisogeza bila wasiwasi. Pia nikiwa na watu kibao kabisa ambao nazidi kuambatana nao katika season ya pakali kabisa Kifilipino. Nikiwa sambamba na Miss King ama King Media ambaye ndiye basi anahusika vyema katika usambazaji wa hichi kigongo. Hebu fika mitaa Greda Likoma, fika ndani ya kota mzee mkubwa Miss King uweze kujipatia nakala yako mapema kabisa kila siku ya Jumatatu. Tulisha kujuza Jumatatu ndio siku ambayo huwa tunajaribu kuwatoa tunatoa mwali juu, tunazungumza ndio mwali Jumatatu, maanisha picha mpya na pia maendelezo yake. Kila siku ya Jumatatu unakuwa sambamba na sisi pande hizo, unapata vitu vizuri na vikali kabisa. Lakini pia nipo sambamba kabisa na wakazi wa Kigamboni ambao wanakuwa sambamba nasi katika burudani, hususan wakazi wanaopatikana mtaa wa Upendo hapa Kisiwani. Tupo nao sambamba kabisa, wanazidi kuwa bega kwa bega nasi, kwa hiyo hamna shida. Nadhani tuwakaribishe katika ofisi kubwa kabisa ambayo imeandikwa Full Respect Family Next Level Studio. Basi hapo ndipo kuna kota yetu nyingine tena ambapo unaweza kujipatia season mpya kwa kila kukicha. Na kabla ya Jumatatu basi hizi unakuwa unazipata mapema kabisa pasina mashaka yote. Karibu sana, tuungane na tuzidi kulisembeza gurudumu zima la burudani.
Ebidensya.
Okay, sasa mitamboni sauti ya DJ Shizo inakuwa sambamba na wewe. Nikukaribishe tuzidi kuungana katika sehemu ya 39 mashine yetu hii.
Kailangan ko na siyang harapin. Hindi ko na pwedeng
Yes, leo tunaanzia hapa. Baada ya siku mbili tatu kuweza kuondoka kijana ambaye tunamuita John John kuwa amepigwa ndani. Leo binti aliweza kuja kumuona. Aloisa akaja kumuona John John.
Eloisa.
Aloisa.
Eloisa, maniwala ka sa akin.
Aloisa, kumbe upo hapa.
Kay Almira.
Lakini nakwambia tena kwa mara nyingine tena, mimi sijahusika juu ya kifo cha Almira.
Ito niloloko.
Tumigil ka!
Kaa kimya John.
Paano mo nagawa sa amin to, June?
Una lolote la kuongea kweli?
Inalagaan ka namin.
Ukweli wote unajidhihirisha uwezekano wewe ndiye uliyehusika katika kifo cha mdogo wangu Almira.
Patay mong kapatid ko.
Mtu ulikuwa unajifanya wewe mpole, mtaratibu na nini, kumbe ndiye mhusika.
Galingan mo! Mabubulok ka dito.
Sipendi kusikia chochote kutoka kwako.
Kulong.
Ila nimekuja kukuambia utafia hapa ndani. Sitokubali kukuacha utoke. Yeah, ndio kilichoweza kumleta Loisa azidi kumwambia maneno mazito mzee mkubwa John Jesse. Basi leo tena turudishwa katika maeneo ambapo tunampata sasa mtoto wa kike Ziona.
Yan.
Mabuti na.
Huu ni mdogo wake na mkali walimuita marehemu Gayo.
Ngayon,
Leo yuko na huyu afisa mpelelezi sasa.
Hindi ako magdiriwang hanggat hindi ko nakikita na nagdurusa na sina Amanda.
Anaambia unajua ni muda mrefu sana nimekaa katika ofisi moja ambayo ofisi hii nina ushahidi ambao haujatimia kiasi kikubwa ya kwamba huyu ndiye aliyehusika juu ya kifo cha kakaangu.
Oh.
Up with you because I don't love you anymore. Alam
Basi alimwambia ni nani huyo mtu, lakini baada hapo mzee mkubwa aliweza kuvuta kumbukumbu nyuma matukio. Kumbuka hata pia aliwahi kuingia ndani ya mahusiano ya kimapenzi sambamba kabisa
Wala dati.
malaking pagkakamali.
na binti ambaye wanamuita Amanda. Kwa hiyo anamtambua vizuri.
Naglaro.
Ambaye lakini sijaona na ushahidi ulio kamili,
Binasura lang niya ang pagmamahal.
kwa sababu tumejaribu kuchunguza kwa muda mrefu katika familia yao, tumegundua mtu mmoja tu aliweza kumuua Almira pale.
Naniningil.
Kwa kuhusu bado sijawa na uhakika sana.
Sa Joanna.
Ni kijana mmoja anaitwa John John ndiye ambaye tumeweza kugundua, lakini pia hatuwezi kusema kwamba tutaishia hapo.
Para sa...
Heads are better than one.
Ambia daima siku moja ukweli utakuwa wazi, kwa maana nafahamu ni kipi ambacho mimi nakizungumzia. Yes. Binti Zona. Okay, sasa wakati huo mkala ambao wanamuita Dr. Bigo akiwa pale na Roisa, kuna sehemu aliomba kuelekea na akamwacha Roisa akiwa pale. Usiku sana.
Ghafla kuna maua yakawa yanapuputika kutoka juu. Hakuna mti wenye maua namna hiyo, lakini maua haya yanamwagika yenyewe. Sasa hii ni ishara gani? Inashangaza sana.
Saan galing to?
Binti anasema maua niliwahi kuyaona wapi? Ndo anavuta kumbukumbu. Siku moja alimkuta Alumila maua anaweza anayatengeneza kiaina fulani kuyatia katika kitu fulani hivi.
Aalala ko na. Ang ibig sabihin nito,
Anasema ndio maua nilimuona nao Alumila siku moja.
hindi ka na nagdurusa, Almira.
Sasa ina ishara gani kama maua haya yako hapa mpaka sasa? Ina maana Alumila yupo hapa
Pumatay sa'yo at pagbabayaran na ni Junjun ang lahat ng kasalanan niya.
au ndo anakuja kunipongeza baada ya kuwa tayari tumeweza kumkamata aliyehusika na mauaji yake ambaye ni John John?
Hoy, may bisita ka!
Basi tukitoka hapo unarudishwa huku Sero. Leo bibi mwanamke ambaye wanamuita Dridri alikuja sasa kumuona mjukuu wake
Junjun.
John John.
Attorney David?
Nyumbani,
Yan ang bukas?
Pasensya na, Amanda.
ambaye nimekusubiri kwa muda mrefu sana Amanda.
Nakatanggap ako ng notice sa bangko. Due for foreclosure na lahat ng ari-arian ninyo.
Hii ni barua ambayo ni kama notes ya mimi mwenyewe kuweza kujipa mamlaka ya kusimama juu ya utendaji wa kazi yako.
Nagdeday ng mga...
Una maana gani kusema hivyo mwanasheria wetu?
Nasunugan kami.
Imeshindwa kitu gani juu ya kuweza kufanya kikili jambo likakamilika?
Na tayo sa bangko.
Ama nimejaribu kufanya kazi jambo kwa miaka sasa mingi, lakini naidhihirisha kabisa nashindwa kubaini nifanye jambo lipi kwa sababu ni gumu, afu pia limeingilia na watu wakubwa serikalini.
Sa bahay na to.
Sige, Attorney. Thank you.
Anasema achana nalo, pia nakushukuru kwa hii nafasi uliokuja kuifikia.
Anong gagawin natin ngayon yan?
Ni kitu gani hasa ambacho kimeweza kuandikwa hapo?
Isa na lang ang paraan. Kailangan nating makuha ang perang minana ni Eliza.
Najua Roisa ndiye anajaribu kuniletea shida kubwa, lakini dawa yake naitengeneza jikoni.
Ginagawa.
Kita ng pampalit.
Ambia mjukuu wangu Jonjo, nimekuletea mavazi na pia nimekuletea chakula.
Lakas din naman ng...
Anasema hata sina time ya kuweza kula chochote la kuvaa nguo.
Junjun.
John John.
Di ba mamamatay tao tingin mo sa akin?
Ambia tafadhali naomba unipishe tu hapa.
Teki Almira?
Kama ndo furaha yako wewe kudhibitisha kwamba mimi nimeweza kumuua Alumila, kuna furaha gani ya kuja kuniona huku?
Hindi mo ako pinagtanggol? Sarili mong apo? Hindi mo pinaniniwala.
Ninawezekana vipi mimi kuweza kuhusika juu ya kifo cha Alumila?
Patawarin mo na ako.
Lakini kumbuka wewe maelezo yako ya kunyooka, na pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vikathibitisha.
Magmula ngayon, kalimutan mo nang may apo ka.
Hata kama, lakini pia ushahidi ulikuwa upande wako. Iweje ukadhihirisha kabisa kwamba mimi ndiye niliyehusika?
Oo, sasabihin yan. Ikamamatay ko yan. Apo.
Anasema mimi binafsi namuogopa sana Mungu wangu kutokana na matukio yako yaliokuwa akiweza kujionyesha. Hakuna mtu ambaye angeweza kukutetea kwa namna yoyote ile.
Umalis ka na.
Naomba ondoke. Ioreshkana. Ondoka hapa. Hataki kuzungumza tena na bibi yake. Anaona kabisa hapa ni kuzidi kumpa machungu hatari.
Basi baada ya muda mwamba ambaye wanamuita Dr. Digo aliweza kurejea na alikuja na koti kidogo la kuweza kumkingia baridi binti.
Alam ko dahil nakamit ko ng hustisya para sa kapatid ko.
Anasema nadhani tumekaa kwa muda mrefu, nitafurahi kama utaniruhusu uweze kunisindikiza nyumbani.
Dahil ba yan kay Junjun?
Najua unamfikiria sana John John.
Ko pa rin siya.
Anasema hapana, siwezi kumfikiria mtu muuaji.
Pero kailangan niyang pagbayaran yung mga kasalanan nagawa niya.
Kuna lolote ambalo basi unaweza ukaniambia mpaka sasa?
Sa pagkuha ko ng hustisya, kaibigan naman ang naging kapalit. Sadya bang mapaglaro ang tadhana?
Sina zaidi ya kuzungumza isipokuwa leo hii naamini katika dunia umzaniaye siye usiyemzania ndiye.
Alam ko tuloy.
Hindi ka nag-iisa, Eloisa.
Najua ni kweli Alois unavyozungumza, lakini sasa unapaswa kutambua Mwenyezi Mungu daima huwa anayaweka wazi wenye makosa na makosa yao yote.
Lang ako.
Lakini zaidi ni kushukuru kwa msaada wako pia.
Saan ang galing yung mga to?
Kuhusu hilo wewe usitake kuniambia unishukuru, kwa sababu naweza nikasema ni jitihada zangu ambazo natakiwa kuzionesha kwako. Dr. Big amefall love la ukweli kabisa kwa binti ambaye anamuita Roisa. Kazimika naye hatari. Bibi hakika ana furaha. Toka kule Sero anakutana binti ambaye anamuita Retsi,
Galit sa akin ang apo ko.
ambaye akakataa hata kuongea na mimi.
Hindi ko naman siya masisisi.
Anadai mimi tayari nishakuwa adui yake mkubwa, sikuthamini maisha yake.
Kasalanan ko lahat ito.
Nimethibitisha ukweli wote ya kwamba yeye ndiye kahusika juu ya kifo cha Lumira. Ambia pole bibi, na maana akakataa kabisa. Ndio.
Masakit, Alex. Masakit.
Hutaamini Retsi hataki chochote kusikia kutoka kwangu.
Parang kung namatay dito.
Inaniumiza, inanikeleketa kwenye moyo wangu.
Po kayong mag-alala,
Ambia basi pole bibi, basi pole pole.
Jun.
Lakini natumaini kwamba hasira ya John itaweza kupoa baada ya ukweli wote kuweza kudhihirika na upelelezi kukamilika.
Parang tagos-tagos.
Hasa Mungu wangu, mimi hata sijui kama kweli jambo likitimia kwamba ndiye kahusika nitakuwa nimemkosa mjukuu wangu.
Ay, paano ba ako mabubuhay ang galit?
Ningefanya kitu gani mimi kumtetea? Ningekataa.
Kami na lang dalawa dito sa mundo.
Lakini watu wote wasingeweza kunielewa.
Eloisa?
Ate Amanda.
Dinala kita ng breakfast. Paborito mo ito.
Basi leo Loisa akiwa bado amelala, ghafla anaingia Amanda, amwambia Loisa, ndiyo dada Amanda, nimekuletea chai kwa siku ya asubuhi kabisa.
Ate.
Akasema kwa nini dada unafanya hivi leo?
Eloisa, ko dati,
Unajua kweli mimi ni dada yako na tumekuwa kupishana sana.
kakasundo. Hapon ko lang na-realize kung bakit
Najutia kwa nini tunashindwa kuelewana kati nimebaki mimi na wewe tu kama ndugu hapa ndani.
ikaw ang pumatay, Mira.
Kizingatia tayari Lumira alishakufa.
Ngayong alam kong
Kwa hiyo lazima nitengeneze njia ya kuweza kupendana mimi na wewe kama mtu na mdogo wake.
siguro naman it's about time na magkasundo na tayo.
Leo naamua kutumia muda wangu huu kuweza kuzungumza na wewe.
Forgive me.
Naomba unisamehe.
Yung kasalanan ko sa'yo.
Uyasamehe kabisa yote ambayo nishakwisha kukufanyia.
I'm very happy, Eloisa.
Loisa anamwambia usina mashaka dadangu, nimeshakusamehe muda mrefu. Anasema da, hakika nimejisikia mwenye furaha Loisa. Basi hatufahamu kama kweli yule anaomba ni msamaha kutoka moyoni au ana hila zake binafsi Amanda. Maana ni mama wa vitimbwi si kitoto. Basi ilikuwa ni asubuhi asubuhi shawa ya saa 4 hivi. Binti anacheza cheza mpira hapa.
Ghafla kuna mtu ambaye alifika kwake hatujamtambua ni nani, lakini kipindi hicho Alois aliweza kuingia ndani ya chumba cha kijana John Jesse ama Johnny John. Akutana na begi ya mzee mkubwa iko pale. Basi alikuwa anajaribu kukagua kagua baadhi ya vitu pamoja na kuthibitisha kwamba Johnny John ndiye alihusika juu ya kifo cha ndugu yake, lakini pia binti hajawa na imani kabisa ya moja kwa moja kwamba Johnny John atakuwa amehusika barabara. Wakati yeye mwenyewe John akiwa kule selo makubwa na mazuri kabisa na mengi walokwisha kuyafanya na Alois, basi anazidi kumsumbua katika akili yake, kumbukumbu kibao.
Pansinin ang pagluha ko'y huwag mong intindihin ang
Leo hii sasa anashindwa kabisa lolote ya kulifanya, yuko selo. Kati ya binti mwenyewe anakutana kompas moja fulani kubwa hivi, na sasa anafungua pale ndani. Lois alijikuta anaanza kurudisha kumbukumbu zake. Siku ya kwanza kabisa ambapo alipokuwa anahojiwa bwana mdogo, majibu yake hayakuwa yamenyoka. Alikuwa ni mtu mwenye kupindisha pindisha,
Baka sakali ako na isang araw maglakas sa loob ako mabigay.
alikuwa mwenye wasiwasi mkubwa.
Bakit mo ko sinusulatan?
Ina maana ndio atakuwa ameweza kumuua mdogo wangu, si ndio?
Mahal kita, Eloisa.
Anasema si kweli, wala simaanishi kitu kama hiko. Lois anayakumbuka vizuri kabisa akiwa ndani ya chumba cha mkari Johnny John akiwa amekamata hiyo compass. Alipoweza kufungua ndani yake, alipekuwa alikutana bonge ya barua. Wakati huo jamaa mzee wa kazi Johnny John chozi linamtoka hatari sana. Ya hii ndio dunia mzee mkubwa. Takutana na mengi umehusika nao ya usikanao, kama ni ya kukukabili lazima kukabili tu. Hii ni sehemu ya 39 kama kawaida, mitamboni sauti ya DJ Shizo inazidi kusonga mbele.
Ayokong nandiyan ka, Eloisa. Gusto kitang ilabas. Wala ka namang sakit eh. Hindi totoo ang mga sinasabi nila sa'yo na may sakit ka. Kaya lang, di pa kita pwedeng ilabas ngayon.
Anakutana barua moja kubwa kishenzi. Barua hii inasema, najua katika maisha yangu sitopata mtu ambaye nitakayeweza kumfikiria na kumfanya ndiye future yangu katika maisha yangu yote zaidi ya binti moja ambaye anaitwa Roisa.
Ako yan sa'yo.
Natumaini ujumbe huu na kuandikia wewe popote pale utaweza kupata, hata kama sitokabidhi katika mikono yangu. Amini nakupenda na sitokuwa tayari kukosesha furaha. Yes, alright. Leo binti na kamati ya barua mzee mkubwa, bonge ya bonge hiyo. Wanasema bonge ya tale ndio. Bonge ya message inasikitisha kinyama, chozi namtoka. Yes, ukiangalia maisha aliyokuwa ameishi pamoja na bwana mdogo kipindi cha muda mrefu sana, ikiwa mtoto mdogo mpaka kufika umri huu, kidogo ilikuwa inatia mashaka sana kama kweli ndiye aliweza kuua mdogo wake.
Aminin mo nga sa
Pare, basta gusto ko palagi ko siyang kasama.
Leo tunarudishwa hapa hivi sasa, tunampata mkari Dr. Bigo yuko pamoja na mdogo wake hapa.
mo.
Mama miza ndugu yangu muda wote hasa umekuwa busy sana pamoja na Roisa. Amesahau kabisa hata majukumu mengine nyumbani kuja kumuona mama na kila kitu.
Mo pare dati,
Hasa kidogo nakuwa nakosea sana.
sige, go for it. Pero bitiwan mo lang ang pagiging doktor mo sa kanya. Baka mawalan ka ng lisensya. Ha?
Salamat.
Diyos ko po, patay ako nito.
Basi baada ya stori hizo kuweza kumalizika, leo tunampata mtoto wa kike anaitwa Glade.
Naman kasi gamo.
Glade alikuwa sambamba na binti moja anamuita Dindi.
Takot pa.
Hasa anamuita binti Tracy hajulikani mpaka sasa wapi alipo.
Gerta,
Hasa Glade ameshachanganyikiwa.
nakot pa ka ba dyan? Ano ka ba? Huwag kang ganyan.
Mwambia usimwache tu atakuja nyumbani, unaongea kitu gani?
Nood ko sa TV.
Hasa utampata wapi muda huu?
Makikidnap.
Eh?
Tapos yung mga bata ginagawang...
Na asipopatikana ise watakushikashika. Ehe, yani watakupiga piga wewe.
Jessie!
Tracy,
Ate, may problema ba?
dada, kuna tatizo lolote?
Wala ito.
Anasema hapana.
Ano nangyari?
Iko ni nini?
Yung negosyo namin ni Gabi, may problema.
Anasema nipo namfikiria sana Gabriel ndiye aliyesababisha matatizo.
Problema saan?
Matatizo ya nini?
Nalulugi ang mga negosyo.
Kama jinsi ambavyo unaweza kujua.
Kapag hindi ito nabayaran, pati itong bahay, baka marimata.
Ayoko mangyari yun.
May maitutulong.
Gabriel ni mtu ambaye sasa tunaishi naye hapa nyumbani. Pamoja kwamba nipo naye katika share kubwa ndani ya kampuni yake, lakini sasa kuna mambo mengi ambayo inaona kama vile hayaendi sawa. Pia kuna jambo jingine.
Pirmahan mo ang mga papeles na
Napenda sana Lois uweze kunisaidia, weke saini yako hapa. Kila ukicha nimekuwa kukuomba lakini umeshindwa.
Nilalaan ko yun para kay Jessie, ate.
Ambia inakuwaje mimi niweke saini katika hii kitu?
Jessie, ang mga negosyo natin.
Ambia ndio, nataka ufanye hivyo kwa kuwa mimi dada yako nimekuomba. Sasa
Pag-iisipan.
binti amekuwa kila siku, Amanda amekuwa kila siku kumuomba Alois aweze kutia saini. Na hili kabasha kila siku tumekuwa tukilitizama. Hii ni ushahidi kamili kabisa na moja kati ya mkataba mkubwa, moja kati ya vitu mbalimbali ambavyo vinamilikiwa katika familia, yaani urithi na biashara mbalimbali ambazo zipo hapa. Kwa hiyo binti yeye Amanda anamlazimisha Lois kusaini, kuna maana kubwa sana. Tutafahamu mbele ya safari, tuwe tende sambamba.
Alam mo, napakapusong bato mo. Di ka ba naawa sa matanda?
Ambao najua inanisikitisha sana juu ya maisha sasa ambayo tayari anayapata yule Yesu huko kule gerezani. Maisha magumu sana.
Niyang apo.
Ginawa lang naman niya yung tama eh.
Siguro nga.
Ambao utafanya nini?
Nakakulong ngayon si Junjun.
Tayari ilishadhihirishwa kwamba John John ndio mwenye makosa, inabidi atumikie kesi kifungo chake basi. Maliza adhabu yake.
Ewan ko.
Mwezi hivi Theodora, una ushahidi?
Kasi hindi ko pinag-iisipan.
Unaongea kitu gani kama vile umekatwa kichwa ICRC?
Pero kung si Junjun nga talaga ang pumatay kay Almira.
Tayari katika maelezo yake na jinsi ambavyo alivyokuwa amejidhihirisha kwamba niye atakayekuwa ameweza kumuua Almira. Hakuna lingine wala kuna la ziada. Basi siku ilikimbia sana, hatimaye ulikuwa ni usiku mwingine. Binti la Lois akiwa anatoka toka nje ya nyumba hii katika ua hapa. Ni katika ile bustani kubwa kabisa ambapo zinapatikana zile bembea. Leo anatoka hivi anamkuta Almira tena ameketi. Yes.
Ate Loisa,
Dada Loisa,
tulungan mo ako.
kuna makosa yamefanyika.
Hirap na hirap na ako.
Jaribu kukaa na ufikirie vizuri.
Bukod sino pumatay sa akin.
Huwezi kuweka huru nafsi yangu.
Mira, ano nangyayari sa'yo?
Almira, sasa mbona unalia? Binti anataka kumkumbatia ndugu yake akasepa. Kumbuka ni nafsi, ni mavumbi. Kuna makosa ambayo yamefanyika. Binti anashtuka, kumbe ilikuwa ni bonge ya ndoto.
Ano kayang
Nafsi ya mdogo wake imemlilia. Baada ya muda alitizama pale kulikuwepo na hizo kablasha ambazo amepewa kuzisaini.
Hinahabol na tayo ng mga
Je, atakubali kusaini?
pinagagawin natin.
Na tayari ameota bonge ya ndoto ambayo tayari nasema kwamba makosa anayoyafanya, kuna makosa ambayo tayari kashayafanya. Makosa yenyewe hatujafahamu. Je, ni makosa ya kuweza kumfunga kijana John John au makosa ya kukubali hizi nyaraka kutaka kuzisaini?
Kaya nabasag.
Basi mimi sina mengi ya kuzungumza, ila nikusihi kwamba usikose kuitafuta sehemu ya 40. Kumbuka hii ni sehemu ya 39 ndo kwanza tunaiacha katika mpango huo. Kwa basi usikose episode 40 pamoja kabisa na DJ Shizo na kwenda kuikaribisha kama ifuatavyo. Tunazidi kusonga mbele, ni katika mashine na moto safi kabisa ambayo inaitwa La Vendetta ama Kisasi cha Mzimu. Usikose bablai.